Judith Adhiambo mwenye umri wa miaka 37 yadaiwa alikata roho kwa njia tatanishi akiwa Saudi Arabia. Kulingana na mumewe George Otieno alivyoelezwa, Judith ambaye ni mama watoto wanne aliaga dunia akiwa afisini mwa wakala wake akijitayarisha kurudi nyumbani Kenya.
Alipiga simu akasema Judith hakuwa na ugonjwa wote kwa mwili. Yeye alienda kwa bafu kubrush meno. Wakaona amekaa sana kwa bafu. Kwenda kuangalia wakapata mtu amelala hapo, amelala kwa bafu. Na hakuna damu yote hapo kwa bafu hapo. Nina uchungu kubwa sana ndani ya roho yangu. Jo, mama huyo tumekaa ni almost 26 years.
Judith alikuwa amekaa Saudia miezi 5 tu na sasa familia yake inataka kifo chake kilichotokea wiki 2 zilizopita kichunguzwe. Pia wanaitaka serikali isaidie katika kurejesha mwili wa Judith kwa ajili ya mazishi.
Na we appeal to the government ili wakaweze kufanya uchunguzi kujua vile Judy alikufa.
Tunataka kujua ni nini kilifanyika siku hiyo hadi Judith akaaga dunia.
Kifo cha Judith bila shaka ni pigo kwa familia.
Kwa tegemeo yangu mimi sina kazi ya kufanya.
Alikuwa anasaidia mama yake, alikuwa anatusaidia pia sisi. Sasa hatuoni mtu mwingine ambaye anaweza tusaidia.
Marehemu alienda Saudia mwezi Juni mwaka huu na miezi 2 baadaye aligombana na mwajiri wake. Mariam Jahid, K24, Nairobi.